Siwezi kuingia ndani kwa sababu kuna sehemu nakwenda. Nikasema ngoja nipitie kidogo nikuone kijana wangu. Kidi. Kuna jambo ningependa kukwambia kwamba haya maisha huwa tunapita. Kwa hiyo kwa rika ambayo umefikia ingekuwa vizuri ukaoa. Kwa hiyo ningependa uoe kijana wangu ili japo labda nifurahie maisha yako.
Mzee bana, masuala ya kuoa mimi sidhani bana, alafu masuala ya kuoa shapitwa na wakati, sababu watu mwenyewe mpaka sasa hivi hujaoa, si unajua?
Sasa Kidi, yaani umefuata nyayo zangu kabisa Kanyama. Yaani Kanyama mimi wenzangu wakati kijana kama wewe kuna vitu kama hivyo na mambo kama hayo. Lakini sasa hivi niko na hata. Sawa, mimi nimekosea tayari, lakini na wewe sitaki ukosee. Yaani ingekuwa ni amri yangu ningependa ufuate utaratibu mzuri wa kisheria, wa kidini, ngazi zote, hata hivi mke wako na familia yako, uwe na maisha mazuri kabisa.
Yaani mwanamke wenyewe kuoa kwa wapi mzee wangu sasa hivi yani, umeona? Sasa hivi hamna wanawake wa kuoa hapa, maana tuna dance na mishangazi tu sasa hivi kwanza.
Kidi, kumbuka kuna magonjwa, kuna ukimwi. Sidhani kama uko makini kama ninavyojilinda. Kuna changamoto nyingi za kimaisha. Kwa hiyo kama ungezingatia yani ukaingia kwenye ndoa, nadhani ungetuliza akili yako. Mimi nishakosea tayari kama nilivyokuambia babako. Lakini sasa hivi natamani nirudi kule nilikotoka, yani niyafute makosa kwenye au nirudi umri wako wewe hapo.
Naelewa. Yaani naelewa sana ila sasa siku nakuja naona da. Masuala kwanza masuala mimi ya kukaa na mwanamke tu kwa muda mrefu siwezi. Sasa ukija kuniambia masuala ya kuoa sijui kufanyaje, yani siwezi. Mimi nishazoea maisha yangu ya kurukaruka. Alafu mimi kopi yako juu yani napita unapopita wewe yani.
Siwezi kuingia sana katika maamuzi yako, lakini nakutakia tu maisha mema. Ila kuwa makini usije kama mimi na wewe ukapotea, kwa sababu kama sisi tushazoea kimaisha ya mjini mjini, au sio bwana? Kwa hiyo sina mengi ya kuongea na wewe, ila nasema kaniende kidogo. Kuna kama unavyojua mambo yangu yale.
Ah, okay.
Watoto wa 2000. Sasa nimeweka sehemu kidogo, nimemgalisha sehemu, nataka nikamuone kidogo.
Ah, basi sawa.
Kama unavyojua kawaida yangu, kuna kabinti nimekaweka sehemu. Kwa hiyo nataka nikaonane nao.
Basi kwa sababu umekataa kuja hata ndani mara moja, tutawasiliana.
Haina shaka.
Ah, poa.
Njiwa peleka salamu, salam, salam, mwambie amenipa maumivu, maumivu, maumivu.
Baby, mbona unisurprise asubuhi asubuhi?
Lazima nikusurprise. Kwa nini ulikuwa upokee simu zangu? Mara upatikani. Una shida gani kwani wewe Kombo?
Sorry baby. Unajua nilikuwa nimepata msiba wa rafiki yangu, alafu tulisafirisha Arusha. Kwa hiyo nilikuwa busy sana, kwa hiyo nikashindwa hata kupokea simu zako. Nisamehe kwa hilo la azizi wangu.
Nilikuja kukutafuta zaidi ya mara mbili. Sikukupata. Nikakutana na yule sijui rafiki yako sijui yaani sijui ni mtu wa aina gani.
JP Zone rafiki yangu mzoee tu, ni mtu wa masiara siara sana. Alikwambia nini bwana?
Lakini ni mtu wa karibu sana na wewe. Mimi si anajua vitu vingi sana kuhusu wewe. Aliniogopesha sana.
Kwa sasa hivi nawahi kidogo kazini, lakini baadaye kama nitapata nafasi nitakucheki tuje tuongee yote haya.
Lakini usichelewe, maana nina surprise yako.
Big surprise. Okay basi, kama nilivyokuambia sasa hivi kuna sehemu nawahi, ila baadaye Mungu akipenda nitakuja kukutembelea. Niambie hicho ambacho unataka kuniambia. Sawa baby?
Love and power, love and power, in love and power, love and power. Karibu kwenye mapenzi, dunia na kufungulia huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia, na ndo maana kupendana hakuishi kurizana, kuumizana, ah, hey, na.
Kupitia wakati mgumu kama huu. Kwani ni kosa gani lilotenda nihukumu kiasi hiki? Ona sasa, nina maisha mazuri, napata nachokihitaji kwa wakati, lakini moyo wangu hauna furaha na sijui nini cha kufanya. E Mungu, kama kuna kitu chochote ambacho nimekifanya kikupendeza, naomba unisamehe.
Karibu. Naona unaendelea na usafi. Karibu. Asante. Mimi sio mkaaji, nimekuja tu kidogo hapa na shida zangu mwenyewe. Si unamjua yule rafiki yangu Zara? Alikuja na kwambia nyumbani kwangu alikuwa na matatizo yake. Nimemhifadhi nyumbani kwangu siku mbili tatu. Si unajua mume wake ameparalyze.
Ndio.
Nimemhifadhi pale kwangu siku mbili tatu, nakwambia. Mwisho wa siku kamtoroka.
Makubwa shoga yangu.
Na alivyonitoroka kaniachia barua.
Au barua inasema?
Yaani hiyo barua ananiambia niipeleke kwake. Na mimi kwake siwezi kwenda. Na tena ukizingatia kwa sasa hivi mimi mjamzito. Alafu pale kwao mimi wananijua. Kwa siwezi kwenda. Kwa nilikuwa naomba shoga yangu, kama unaweza kunisaidia kuipeleka hii barua.
Shoga yangu lakini unanipa mtihani.
Nilikuwa nakuomba tu yani.
Haya sawa. Ngoja nikusaidie, sina jinsi shoga yangu. Nitaipeleka. Haya, nitakusaidia kupeleka.
Wenda kesho yetu Mungu pekee ndo anajua. Tutapambana tukisali, tukisindikiza na dua. Love and power.
Usichokijua wewe, ndoto zangu kwa mimi na mama yako tumejuana huko mjini. Mimi na mama yako tumejuana toka kijijini. Tumekuwa pamoja, tumecheza pamoja. Mama yako alikuwa mkorofi, alikuwa msumbufu, na ndipo ulipopatikana wewe. Hata hivyo, kitu kilichosababisha mama yako aje mjini kuja kumtafuta ndugu yake.
Ndugu zake?
Eh, ndugu yake alikuwa huko. Ngoja.
Anko, huyu ni ndugu yake na mama?
Huyo na mama yako nitoka nitoke, wamefuatana hivi, mamako akatangulia nikapata.
Anko, asante sana, kwani kuishi kwangu kote na mama sikuwahi kujua kama ana ndugu.
Yeye mwenyewe hakuwa hajui kama anajua hapo huko mjini, lakini hajui anaishi sehemu gani, na mji ni mkubwa kama unavyoona, huwezi kujua ndugu yako anaishi sehemu gani. Kwa hiyo alikuwa hajui anaishi sehemu gani.
Mi nadhani nijihamishie hii picha ili niweze kumtafuta huyu ndugu yangu.
Haina shida kabisa.
Anko, asante sana, kwani sikutegemea kama ungenipokea vizuri kama hivi. Naomba siku nyingine nikija unipokee na unionyeshe upendo kama ulionionyesha leo.
Haina shida kabisa sana.
Njiwa peleka salamu, salamu,
Kwa hiyo kumbe sababu ndio hiyo iliyomfanya aondoke hapa ndani. Mimi nilijua labda ameondoka kwa sababu umeumwa, umepata maradhi mazito kama hayo. Hivi alifikiria nini mpaka kufikia hatua ya kuzaa na mdogo wako?
Unajua kitu pekee ambacho mimi nilichogundua, sometimes mwanamke akiamua kukuacha anaamua kukuacha tu. Hataki kukumbuka hata mazuri ambayo mlioyapitia nyuma. Anakuwa kama referee uwanjani. Yaani anakuwa anaangalia kasoro tu. Hataki kuwa kama mchezaji, kutafuta matokeo mazuri katika mahusiano yenu, hataki. Kwa hiyo ameniacha katika wakati mgumu sana, lakini mazoea.
Inasikitisha. Kwa hiyo yule mtoto sasa hivi yuko wapi?
Dogo ndo alimchukua.
Mdogo wako amemchukua. Hivi alifikiria nini sasa?
Ni maamuzi tu, na mimi niseme kitu kimoja. Sikuwahi kuwaza kugombana na mdogo wangu kwa sababu ya mwanamke, kwa sababu yule ni mwanamke tu. Alafu maisha mengine yapo. So unajua mdogo wangu mimi nitazikana naye, lakini mwanamke ataenda atatengeneza familia nyingine. Kwa hiyo maisha yako hivyo. Ni taratibu na najitahidi tu kuzoea, lakini ni ngumu sana kumwacha mtu ambaye unampenda au akakuacha alafu ukaishi vizuri. La, inauma.
Unajua mke ni mke, hata kama huwezi kugombana na ndugu yako. Lakini bado najifikiria ni kwa nini aliamua kusaliti hasa na mdogo wako, wakati kidogo kwa vizuri.
Usicheke sasa.
Karibu kwenye mapenzi, dunia na kufungulia huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia, na ndo maana kupendana hakuishi kurizana, kuumizana, hey. Na ndo maana kupendana hakuishi kurizana, kuumizana. Oh yeah. Love and power, love and power, love and power, in love and power.